Burudani kabisa hapa.
Sauti zimekauka.
Lazima tufurahi.
Kumshangilia Bajaber.
Kumshangilia?
Mtu kaingia ndi na goli ndi.
Tachi ya kwanza goli.
Tachi ya kwanza goli. Tachi ya kwanza goli. Wewe umeona wapi?
Ile tunahitaji ile.
Ile kitaalamu tunaita super super fantastic player yule mtu. Kwa sababu pasi ya kwanza, tachi ya kwanza goli. Wewe unaonaje hilo jambo? Yule mchezaji amezungumzwa maneno mengi sana. Sijui huyu ikifika mwisho wa nini tutamwacha hii, lakini yeye kaonyesha sasa hivi kitu tofauti. Sawa, kaingia na goli, mpira umeisha, tumeondoka na alama tatu.
Ile shangilia ya mashabiki ile imeshangilia kweli kweli, lakini sio tu mashabiki, wachezaji, benchi zima limenyanyuka.
Kwa sababu ule ndo mchezaji ambaye hakuwahi kucheza tokea alivyosajiliwa. Ameingia, kaingia na baraka kati ya goli. Kwa nini watu wasishangilie? Alikuwa anakosa nafasi. Kapata nafasi, kaonesha, kamuonesha bwana Matola, bwana mi mtu. Sawa. Mimi ni mtu kitu. Chuma ya kwanza.
Mpira Matola imelipa.
Matola tusimsifu, sawa? Lakini Matola ni mtu ambaye anajua boli. Kwa sababu yule kapitia kwa makocha wengi sana. Kwa hiyo naye akijumlisha na vitu vyake, huyo mtu ana balaa. Wewe ni timu tukimpa Matola. Hii Matola anatuonyesha maajabu. Wewe unaona leo hii, tumempa Matola timu kwa uwezo wa Mungu tumeondoka na alama tatu na goli tatu. Na watu wamecheza mpira biliani. Pasi control, pasi dribble, pasi hizo pasi nyingi sana. Unaweza ukachoka.
Ndio tuseme ile Simba mliokuwa mnaitaka imerejea.
Sio hatumaanishi Simba, morali wa Simba yetu naona unarudi.
Yeah.
Kwa sababu ujue Simba ilikuwa, ukiangalia Simba ilikuwa inafungwa fungwa, ndio Simba hii ambayo leo imeshinda. Kwa hiyo kilichokuwa
Tukae kwa majonzi basi, kwa majonzi, kwa majonzi.
kinakosekana ni ile morali ya timu. Sasa sijajua yule Matatu alikuwa anashinda kupangilia kikosi au vipi, lakini tumeona kabisa leo kitendo cha kocha wetu Selemani Matola kaanzisha kikosi ambacho ukiangalia tu kikosi unajua hili ni kikosi la ushindi.
Kabisa.
Yaani ule ushindi haujaja kwa bahati mbaya.
Yeah.
Wewe mkatakuni unamwekaje nje Yusuf Kagoma? Kwanza Kagoma akiwa dimba la chini pale, hata wale mabeki wakati nyewe wanakuwa na amani kwamba tuna mtu salama. Yaani ukimuona mshambuliaji amepita kwa Kagoma mpaka anakutana na zile beki kama mtu alopita kwenye michongoma, unafikiri atakuwa salama?
Yeah.
Lazima ujeruhiwe. Kwa hiyo kitendo cha kupishana na Kagoma unapunguzwa kasi ya kwenda kuwazuru nini goalkeeper na mabeki wake. Kwa hiyo unapomkataa Kagoma, yani unakuwa unatuchanganya wewe, utakuwa yani wewe unatumia elimu gani kumkataa Kagoma?
Unatukosea.
Lakini leo tunashukuru kocha wetu Selemani Matola anaijua Simba na ndio maana wote wanaondoka wanamwacha.
Yeah. Kabisa.
Kuna kitu anakijua, hatumii nguvu kubwa, ndio maana yeye leo kapanga kikosi rahisi na kikosi ambacho akijampa stress na kimempa ushindi.
Ndio maana
Matokeo mazuri.
Bahati mzuri kikubwa zaidi cha kushukuru mchezaji wetu pendwa ambaye mimi napenda kumuita Mo Salah kutoka Kenya, kwa sababu ni mtu ambaye amekumbana na misukosuko mingi sana katika ujio wake. Ameanza kukumbana na majeruhi tangu akiwa pre-season mpaka ligi inaanza hadi mashindano ya kimataifa hajagusa hata mechi moja. Watu wengi washaongea na mwenyewe anasoma naona wanamkatia tamaa, yani ni ile hali kabisa ya kuona kama vile tumepigwa, lakini ni kwamba ile hali anayopitia katika mpira, hata wale wachezaji wenzake nao pia wanafika hatua wanamuonea huruma. Na ndio maana umeona kitendo cha leo kuingia, bahati nzuri amepata na goli, hamna aliyekaa kwenye benchi, wote wamekwenda kufurahi. Nadhani kupitia goli la leo Mwenyezi Mungu amuepushe na majeraha mengine Bajaber.
Amen.
Tutakuja kumuona yule Bajaber ambaye mpaka Fadlu Davids alivutiwa naye kumleta Tanzania. Ina maana imekwenda kumrudisha morali na kumtoa stress na kumpa confidence ambayo tunatarajia katika game zijazo atakuja kuonyesha uwezo wake ambao uliomfanya atoke huko Kenya mpaka aje Tanzania. Mimi naamini kwenye hilo.
kwamba ndio tuseme kama ni picha la Kihindi, ndio kwanza tupo kwenye trailer leo
Asante.
Sahihi.
kwa Bajaber.
Tupo kwenye trailer kwa sababu alichokionyesha leo hajafanya makubwa, lakini mtu kuingia na kufunga hilo ni jambo kubwa sana.
Sahihi.
Hajafanya makubwa, hajapiga pasi nyingi, lakini ameingia na goli. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri sana. Sawa, kwanza kuna watu wengi kwa prove wrong. Sawa, kama alivyosema Brother Bigi, ameingia, amekutana na injury, amekutana na bench, leo hii kaingia, kaonesha kile kitu kwa mimi najua. Ndio maana leo hii tuona watu wengi, sio sisi tu. Sawa, wewe tunasema sisi sababu sisi ni wanafiki, hadi wachezaji wenzake wakaenda